Jeshi la Polisi Tanzania limesema linamshikilia aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BONIFACE JACOB maarufu kama BONI YAI, huku likitaka taarifa za kutekwa kwake zipuuzwe. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na msemaji wa jeshi la polisi David Misime leo Septemba 18, 2024, BONI YAI anashikiliwa kutokana na makosa ya jinai anayotuhumiwa nayo. Hata hivyo, Misime katika taarifa yake amewataka Watanzania kupuuzia madai ya BONI YAI kutekwa kama ambavyo baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wameripoti. Nikinukuu taarifa ya jeshi la polisi, jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia BONIFACE JACOB, mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Mwisho wa kunukuu. Taarifa za Jacob kutekwa zimeanza kusambaa mitandaoni majira ya jioni leo Jumatano Septemba 18, zikieleza kuwa amekamatiwa Sinza jijini Dar es Salaam. Meya huyu wa zamani wa Ubungo na kada wa Chadema ni miongoni mwa wakosoaji wa masuala mbalimbali, ambapo hivi karibuni ametumia mitandao yake ya kijamii kuikosoa serikali na vyombo vya dola juu ya namna vinavyoshughulikia matukio ya utekaji na mauaji ya raia. Kukamatwa kwa BONI YAI kunakuja ikiwa imepita siku moja tu tangu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliagiza jeshi la polisi kuwachukulia hatua wale wote wanaohusika kupanga au kufanya matukio ya kihalifu, akibainisha kuwa anazo taarifa za kiintelijensia kuwa kuna chama cha siasa kimekusudia kufanya matukio maovu.